Iran imesema itafanya mazungumzo kwa mara nyingine tena baada tu ya mazishi ya aliyekuwa kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali-Khamenei. Mazungumzo yajayo yasiyokuwa ya moja kwa moja kati ya Marekani na Iran yatafanyika baada ya mazishi hayo ya Khamenei. Wapatanishi Qatar na Pakistan wamesema diplomasia imesonga mbele mjini Doha, huku pande zote mbili zikikubali kuanza tena majadiliano baada ya mazishi ya kiongozi mkuu wa zamani wa Iran. Mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja kati ya Marekani na Iran yatakuja baada ya mazishi ya marehemu kiongozi mkuu wa Iran, wapatanishi wanasema, huku diplomasia ikikaribia kumaliza vita vya Mashariki ya Kati. Kufuatia mijadala isiyokuwa ya moja kwa moja ya maadui hao mjini Doha siku ya Jumatano, Rais wa Marekani Donald Trump pamoja na wapatanishi wa Qatar na Pakistan walitoa ishara kwamba diplomasia inafanyika licha ya kurushiana risasi wiki hii. Makubaliano ya muda yalikubaliwa kufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz, muhimu na kumaliza uhasama, lakini maswali makubwa bado yanahitaji kushughulikiwa katika mazungumzo hayo, ikiwa ni pamoja na mpango wa nyuklia wa Iran. Wapatanishi wa Qatar na Pakistan walihitimisha mikutano tofauti na wapatanishi wa Marekani na Iran huko Doha mnamo siku ya Jumatano, na maendeleo mazuri yamepatikana, Pakistan ilisema mnamo Alhamisi. Islamabad iliongoza pande zote mbili ikisema zilikubali kuendelea kuzungumza na mkutano unaofuata utawekwa mapema iwezekanavyo kufuatia maandamano ya mazishi ya kiongozi mkuu wa zamani wa Iran. Ali Khamenei aliuawa katika umri wa miaka 86 katika boma lake katikati mwa mji mkuu wa Iran mnamo Februari 28, siku ya kwanza ya vita. Nguvu ilipitishwa kwa haraka kwa mtoto wake Mujtaba Khamenei. Sherehe za mazishi ya Ayatollah Ali-Khamenei yataanza siku ya leo ya Ijumaa, huku mwili wake ukiwa katika hali ya kawaida katika jengo kubwa la katikati mwa Tehran ambalo huandaa sala kuu ya Ijumaa, sherehe rasmi na mikusanyiko ya kidini. Mazishi yake yatafanyika tarehe 9 Julai kwenye madhabahu ya Imam Reza kaskazini mashariki mwa mji wa Mashhad alikozaliwa. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Kazem Gharibabadi aliyeongoza ujumbe wa Tehran amesema mazungumzo ya Jumatano yamehitimishwa kwa makubaliano ya kuanzisha njia ya mawasiliano ifikapo Alhamisi, kuripoti na kurekodi madai ya kiukwaji wa hati hiyo. Iran ilikuwa ikisisitiza kuwa hakutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja ya Marekani huko Doha. Trump aliwaahidi waandishi wa habari mnamo Jumatano kabla ya kupanda ndege ya Air Force One akisema, kwa kadri mambo yanavyokwenda, uondoaji wa nyuklia wa Iran unaendelea vizuri. Tumewapiga sana, lakini tunaendelea vizuri sana, alisema. Majadiliano ya Qatar yalifanyika katika ngazi ya chini na yalilenga katika kutekelezwa mkataba huo, yalikusudiwa kujenga maendeleo yaliyofikiwa katika mkutano wa kilele wa Ziwa Lucerne, mwanadiplomasia aliambia AFP kwa sharti la kutotajwa jina lake. Tehran ilikataa pendekezo la awali la Trump kwamba mazungumzo hayo yatakuwa ya moja kwa moja, huku msemaji wa wizara ya mambo ya nje Ismail Baghaei akisema Iran haina mpango wa mazungumzo na upande wa Marekani katika ngazi yoyote katika siku zijazo. Gharibabadi alisema majadiliano pia yalihusu mali ya Iran iliyogandishwa ambayo Tehran imedai kuachiliwa kwake kama sehemu ya suluhu lolote. Alisema maafisa walipitia matumizi ya sehemu ya dola bilioni 6 za awali na kukubaliana kuwa bidhaa zinazohitajika na Iran zitanunuliwa na kupatikana. Wajumbe wa Marekani Jared Kushner na Steve Witkoff hawakushiriki katika mazungumzo ya kiufundi, mwanadiplomasia huyo alisema baada ya kukutana na waziri mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani mnamo siku ya Jumanne. Siku ya Jumatano, ofisi ya Amir wa Qatar ilisema Kushner na Witkoff pia walikutana na mtawala Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Tangu makubaliano ya Marekani na Iran yatiwe saini mwezi uliopita, pande hizo zimerushiana risasi katika Ghuba. Teheran ililenga meli ya kibiashara ambayo ilisema ilikuwa imetoka katika njia yake iliyoidhinishwa kupita katika mlango wa bahari Hormuz, na kamandi kuu ya Marekani CENTCOM ilijibu kwa kusema ilikuwa imeshambulia maeneo 10 ya kijeshi ya Iran. Iran kisha ilishambulia kambi za Marekani huko Kuwait na Bahrain na kulaaniwa na mataifa yote mawili ya Ghuba. CENTCOM ilisema Jumatano iliongoza mazungumzo ya usalama wa kikanda yaliyoandaliwa na Bahrain yaliyofanywa na viongozi wa ulinzi kutoka mataifa 12, mengi kutoka Ghuba. Viongozi walisisitiza kujitolea kwao kwa pamoja kwa mtiririko huru wa biashara kupitia katika mlango wa bahari wa Hormuz, CENTCOM ilisema kupitia ukurasa wa X. Lakini Gharibabadi alijibu mnamo Alhamisi akisema mkondo huo unafafanuliwa chini ya amri ya Iran na sio CENTCOM. Mkutano wa kilele wa kijeshi nchini Bahrain hauwezi kuweka utaratibu wa kisheria na usalama kwa Ghuba ya Uajemi.
Usalama wa eneo hilo utahakikishwa kupita mwisho uingiliaji kati wa kujiondoa kwa Amerika kutoka katika eneo hilo, kuheshimu uhuru wa nchi na kukubali ukweli mpya wa kijiografia, sio chini ya mwamvuli wa kijeshi wa Amerika, anasema Gharibabadi. Lakini mpatanishi mkuu wa Iran Mohamed Bagher Ghalibaf alisema kwa upande wake kwamba vita vya ukubwa huu vinapofikia kikomo, ni jambo lisiloepukika kwamba kutakuwa na changamoto za utekelezaji, matukio na tofauti za mitazamo, hasa pale ambapo pande kama vile utawala wa Israel zinahusika. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue ni nini kinachoendelea katika ulimwengu.